Nje ya kambi, na hata watu waovu walisulubiwa, walihukumiwa nje ya kambi, maanake nje ya Yerusalemu. Na hata kama alifumaniwa mtu alitolewa nje ya kambi, na hakupaswa mtu kumkaribia wala kumgusa. Kwa hiyo alipigwa kwa mawe akiwa mbali mpaka akafa. Kwa nini? Kwa sababu walilinda eneo hili kwa Yerusalemu na hekalu la Yerusalemu, kwa sababu ilihesabika ni eneo takatifu. Kwa hiyo utakatifu katika Agano la Kale ilikuwa inahusisha eneo, tofauti na agano letu hili jipya, agano lililo bora, kwamba utakatifu ni maeneo yote. Utakatifu ni maeneo yote, unatakiwa utunze utakatifu wako maeneo yote. Amen. Kwa Yesu, kitendo kile cha Yesu kusulubiwa nje ya kambi, maana yake alibeba maovu yao yote, akaenda nayo nje, akawaachia utakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kama unanielewa. Aliposulubiwa nje ya kambi, maana yake alipoondolewa ndani mle Yerusalemu, aliondoka na maovu yao yote. Na ndio maana yake anasema alibeba dhambi zetu, alibeba maovu yetu juu, maovu yetu yalikuwa juu yake. Kwa hiyo akabeba maovu ya Yerusalemu, ya Wayahudi wote, akaenda kusulubiwa nayo Kalvari, msalabani. Kama vile ambavyo alibeba maovu yetu ndani yetu, akayaondoa ndani yetu. Maovu hayastahili kukaa ndani yetu. Sisi ndio madhabahu ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu madhabahu ya Kalvari ni ya kiroho. Madhabahu ya Kalvari ni ya kiroho kama tulivyojifunza. Kwa hiyo sisi ni hekalu la Mungu, hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama hekalu la Mungu linatakiwa liwe safi, hakutaki kuwe na uchafu wowote, na ndani ya moyo ndipo Mungu anapokaa. Hapo ndipo kiti cha enzi cha Mungu. Ndani ya moyo wako ndipo kiti cha enzi cha Mungu. Hapo ndipo kwenye kituo cha Mungu, na hapo ndipo Mungu anapokaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo panatakiwa pawe pasafi. Kwa hiyo Yesu aliposulubiwa nje ya lango, manake aliondoka na maovu yetu yote. Na hapo ndipo panapotudhihirishia kwamba tumetengwa na maovu, yakatupwa nje mbali na sisi. Amen. Kwa damu ya Yesu.